Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Naitwa Teodora Serafini Alois Swai.
Unaishi wapi?
Naishi Kibaha mjini.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Wa wapi?
Parombo.
Warombo.
Ndio.
Kuna roho ya mauti inakufuata, iko ndani ya familia.
za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ndio.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni kuna uzima. Ngomeni, ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni, ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni, Ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jireh TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jireh TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jireh TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jireh TV, we shine together.
Kwa kifupi, tunalo somo linalosema dhabihu ya kututoa kwenye agano la jangwani. Dhabihu ya kututoa kwenye agano la jangwani.
Amen.
Kutoka sura ile ya 3 na mstari wa 18 tusome.
Kutoka sura ya 3 na mstari wa 18, ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nao watakusikia sauti yako, nawe utakwenda, wewe na wazee wa Israeli, kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana Mungu wa Waebrania amekutana nasi.
Ehe. Ndiyo.
Basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana Mungu wetu.
Ehe.
Mstari wa 19.
Hapo hapo tupate kumtolea Mungu dhabihu jangwani, na safari yetu ni ya mwendo wa siku 3.
Yes. Amen. Amina. Amen.
Sema amina nzito sana na Yesu atakubariki.
Amina.
Watu wengi hawafahamu kuna tofauti ya sadaka na dhabihu.
Ndio. Amen.
Sadaka ni kitu chochote, kinaweza ikawa dhahabu, inaweza ikawa fedha, inaweza ikawa chakula, mazao, inaweza ikawa ni sadaka.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Lakini inapokuja swala la dhabihu, dhabihu ni kitu kilicho hai au kilichobeba uhai ndani yake.
Ndio. Amina. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina nyingine tena na Yesu atakubariki.
Amina.
Kati ya maelezo ambayo Mungu alimpa Musa ya kwamba ni madai mojawapo kwa mfalme wa Misri, ilikuwa ni kigezo cha dhabihu, kwenda kumtolea Mungu dhabihu.
Ndio. Amen. Amen.
Sema amina.
Amina.
Manake Mungu anatudai tukamtolee dhabihu, tukamfanyie ibada ya dhabihu jangwani kwa muda wa siku 3.
Amina. Amen. Amina. Ta. Amen.
Sema amina.
Amina.
Na sisi tunafahamu siku 3.
Ndio.
Nambari 3 ni namba ya ukombozi.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Mungu anamiliki vyeo vitatu.
Amina.
Cheo cha kwanza ni cheo cha uumbaji, ambapo aliumba vitu vyote vikamuita Mungu Baba, kwa sababu havikuzaliwa na mwanamke.
Ndio. Amen. Amina.
Adamu alipokosea na vyote alivyopewa kuvimiliki vikawa vimeingia kwenye hatia, ikamlazimu Mungu aache kiti chake cha enzi, aje auvae mwili, azaliwe kama mwanadamu, akavaa cheo cha mwana.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Kilikuwa ni cheo cha ukombozi.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Hicho ni cheo cha pili, kuja kutukomboa katika dhambi, kuturudisha kwenye bustani ya mafanikio na maendeleo.
Amen. Ndio. Amen.
Na cheo cha tatu ni cheo cha ufufuo, ambapo ni cheo cha ufufuo, cheo cha Roho Mtakatifu.
Amen. Amen.
Unapopiga amina ndogo unatuloga.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa namba hii ilikuwa ni namba ya ufufuo.
Amen.
Kristo alipotea kwa muda wa siku mbili.
Ndio.
Sema amina.
Amina.
Siku ya tatu wakamkuta yuko ndani ya hekalu, wakamlalamikia, tumekutafuta mimi Mariamu mama yako na baba yako mlezi Yusufu kwa muda wa siku tatu, hatujakuona, mbona umetutaabisha?
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amen.
Akasema, kwa nini mnanitafuta? Na baba yangu ni nani?
Amina.
Kwa sababu hamkujua ya kwamba imenipasa kuwapo katika nyumba ya baba yangu.
Amen. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Unaona namba tatu hii inaendelea.
Ndio.
Alikaa kaburini siku mbili.
Amen.
Siku ya tatu saa 6 ya usiku akatoka makaburini.
Ndio. Amina.
Sema amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Na mwanadamu ana vitu vitatu: mwili, nafsi na roho.
Amen.
Anapozungumzia siku tatu, manake Musa alipokuwa Misri, siku ya kwanza alipotoka ikulu kwenda kuwatembelea ndugu zake, aliwakuta Misri akimwonea Myahudi.
Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Maandiko yanasema akaingilia kati ya mwokoe Mwisraeli.
Amen.
Katika kumpigania Mwisraeli akamuua yule Misri, akamfukia kwenye mchanga.
Ndio.
Hiyo ni siku ya kwanza, akarudi ikulu, hakuna mtu aliyejua.
Amina. Amen.
Siku ya pili akakutana sio tena Misri na Mwebrania, ni Mwebrania kwa Mwebrania, manake ni ndugu zake wa damu.
Ndio. Amen. Ndugu zake. Amen.
Alipoingilia kati aweze kuamua, wakamgarambukia.
Ndio. Amina.
Wewe ni nani aliyekuweka kuwa hakimu wetu? Unataka kutuua kama ulivyomuua yule Misri ukamfukia.
Ndio. Amina. Ndio.
Ile siku ya pili kesi ikaamka, vita ikaamka.
Ehe. Amina. Ndio.
Adui wa mtu atakuwa ni wa nyumbani mwake.
Amina.
Wakati unaanza safari ya kuja ngomeni, safari itakuwa nyepesi.
Ndio. Ndio.
Watakapogundua ndugu zako ya kwamba umekuja hapa, tayari ugomvi umeanza, majadiliano yataanza, vita imeanza, kanisa litashambuliwa, wewe utashambuliwa, kiongozi wako atashambuliwa.
Ehe. Ndio. Amina. Ndio. Ehe. Ndio. Amina.
Lakini usikate tamaa.
Amen.
Siku ya pili ina mapambano mazito.
Ndio. Amina.
Biblia inasema akakimbia, akatoroka Misri, kwa sababu alijua akikamatwa ile siku ya pili atauawa.
Amina. Ndio. Ehe. Amina.
Alipoenda Midiani kwa Yethro, akaenda pale ili aweze kujificha, akapata kibarua cha kuchunga kondoo.
Ndio. Ehe. Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Akiwa katika kuchunga, siku ya tatu akakiona kichaka kinawaka, lakini hakiteketei.
Ndio. Ehe. Ndio.
Nataka kukwambia hivi, uzidi kuwa imara, kwa sababu siku ya tatu, ukivuka siku ya pili, siku ya mapambano, siku ya vita, siku ya tatu lazima ukutane na Mungu mwenyewe.
Oh yes. Amina. Ndio. Ehe. Amina. Ndio. Yes.
Ruka juu, sema Yesu, nina haja ya kukutana na wewe siku ya tatu.
Ninaja kukutana na wewe siku ya tatu.
Hebu geukia jirani, mwambie uko siku ya ngapi?
Uko siku ya ngapi?
Nambari tatu ni namba ya ushindi.
Amen.
Biblia inasema mtanitumikia siku ngapi?
Ndio. Amina.
Tatu.
Amen.
Mtanitolea sadaka ya dhabihu kwa muda wa siku ngapi?
Amen. Amina. Tatu.
Tatu jangwani.
Amen.
Na jangwa lilikuwa safari ya kutoka Misri kuelekea Kanaani, ilikuwa na maeneo makuu matatu.
Amen. Amina.
Eneo la kwanza ni jangwa.
Ndio.
Eneo la pili ni bahari ya Shamu.
Amen.
Eneo la tatu ni mto Yordani.
Amen.
Baada ya mto Yordani, Kanani, nchi iliyojaa maziwa na asali.
Amina. Amen.
Hata wewe na kuona inawezekana uko jangwani saa hizi, au inawezekana sasa ndio unavuka bahari ya Shamu na uona mto Yordani ukiupasua katikati na kuingia Kanani yako, nchi iliyojaa maziwa na
Ndio. Amen. Naenda asali.
Watu wengi wamekwamia jangwani
Amen.
kwa sababu hawajajua namna ya kutoka jangwani.
Amina.
Mungu aliona safari ya Wamisri, kikwazo kiko jangwani.
Amen. Amina.
Kuna roho iko jangwani ambayo inawafanya watu wanapoanza safari ya wokovu waanze kuona mambo magumu ya kimaisha, mahitaji, kwa sababu wanabadilisha mfumo, wanaacha utapeli, wanaacha wizi, wanaacha ukaba, wanaacha uzinzi, wanaacha ulevi, wanaacha mambo yote ya dunia yaliyokuwa yanawarahisishia vitu.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Sasa wanapoingia kwenye mfumo wa ufalme wa Mungu, kuna jangwa liko hapo katikati.
Amen. Amina.
Wengi hawajajua kwa nini Mungu aliamuru itolewe sadaka ya jangwani.
Amen. Amina.
Ilikuwa ni kupambana na mfalme wa jangwa,
Ndio.
malkia huyu wa jangwa.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 3 tumuone.
Ufunuo sura ya 17 na mstari wa 3, nasoma kwa jina la Yesu.
Ndiyo,
Akanichukua katika roho hata jangwani.
alinichukua katika roho, sio mwilini.
Amen.
Geukia jirani mwambie haya sio ya mwili sasa, mwambie ni ya roho, roho ya jangwani.
Haya sio ya mwili sasa, ya roho. Ndio.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Naitwa Theodora Serafini Alois Swai.
Unaishi wapi?
Naishi Kibaha mjini.
Wewe ni Mchaga?
Ndio.
Wa wapi?
Parombo.
Warombo.
Ndio.
Kuna roho ya mauti inakufuata, iko ndani ya familia.
za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni, ngomeni kuna uzima.
At Ngomeni, there is life.
Ngomeni, ngomeni kuna uponyaji.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni, ngomeni kuna ufufuo.
Ngomeni, there is resurrection.
Ngomeni, ngomeni kuna baraka.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
The anointing that he has been given.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Baraka za Yesu Kristo Ngomeni. Kwa jina naitwa Johari Mohamedi.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda tatu.
Wa kwanza
Wa kwanza, baada ya kufika hapa Ngomeni mwezi wa kwanza, nilikuwa
ulikuja nini kinakusumbua?
nasumbuliwa na majini mahaba pamoja na kipanda uso kinauma sana, pamoja na bawasiri.
Sawa.
Lakini baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi ya kuhani nimepona.
Jini mahaba ameondoka.
Mahaba alitoweka, bawasiri nayo ikatoweka.
Bawasiri nayo umepona. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ushuhuda pili.
Shuhuda ya pili, baada ya kumuunganisha mtoto wangu anasoma mkoani, nikampa kuhani sadaka mkononi. Basi mtoto wangu amefaulu kutoka form 2 kwenda form 3, kapata 2.
Kapata division 2.
Division 2.
Mikono tena mingine mizito na vigelegele vikubwa. Watatu.
Ya watatu tena, huo ndo ushuhuda mkubwa. Kupitia mtoto huyu, nilipokuwa nimemzaa alikuwa mzima kabisa. Baada ya kufika mwaka mmoja akawa tambai wala asimami,
Manaka akawa mlemavu sasa.
akawa mlemavu. Baada ya kufika Ngomeni mwezi wa kwanza, baada ya kutumia
Ulikuja kabisa viungo vyake vyote havifanyi kazi.
viungo havifanyi kazi wala miguu haifanyi kazi, inatetemeka. Baada ya kutumia vifaa vya kiroho na maombi ya kuhani, mtoto anatembea. Kwanza alikuwa haoni macho, sasa hivi anaona, anatembea.
Kipofu anaona sasa. Unaweza kuona kwenye TV pale sasa.
Yes. Ngoja, huyo mtoto tulikuwa tunamwangalia hapa ndio siku ile uliitwa hapo. Nafikiri kama uliitwa hapa mbele.
Baba aliniita akaniambia amenipa mafuta nipake. Baada ya kumpa mafuta, kwanza roho za mauti zilikuwa zinamfuata yeye pamoja na baba yangu mzazi. Lakini mtoto sasa anatembea, amepona.
Na unaona vizuri kabisa.
Naona na watesi wamekata moto.
Wewe, hebu nyanyuka, chapa mikono, ongeza kigelegele. Hapana, hapana, hapana. Aliyekuwa kiwete sasa anatembea. Yeah.
Hebu ruka juu popote pale ulipo. Viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia.
Yeah. Yeah. Hey.
Ruka juu tena, mpe Yesu kelele nyingi.
Ungekuwa unaangalia kwenye TV yako, mtoto aliyekuwa haoni wala hatembei, leo anaona na anatembea. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Chapa, chapa.
Nakushukuru kwa hatua nyingine, Yesu wangu.
Yes.
Nakushukuru kwa nafasi nyingine, Yesu wangu.
Hakuna lisilowezekana kwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, anayehubiriwa viwanja vya ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni.
Amen. Hapa.
Hata leo atakufanyia maajabu. Mambo yalikuwa yatembei, sasa yaanze kutembea.
Amen.
Na yale hujawahi kuyaona kwa macho yako, na amuru Yesu afungue macho yako uyaone.
Amina.
Ehe.
Baba, nashukuru sana kwa madhabahu yako hii ya Ngomeni. Nimemchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Umechagua Yesu.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Johari Mohamed.
Muhammad.
Johari.
Lakini umeamua kumchagua Yesu kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi.
Nimepokea, nilidharaulika sana, nilisemwa sana, mimi nilikuwa nadharaulika, mimi nimetengwa.
Lakini leo ongeza makofi.
Nimepata ujasiri mimi kuziimba sifa zako
Hey! Wewe acha uchoyo, acha uchoyo. Mgeni anapoingia lazima umpokee. Wamama mmeganda kwenye viti. Yes!
Bwana Yesu Kristo atukuzwe Ngomeni. Hai hoi. Mimi kwa jina naitwa Veronica Fabian.
Unaitwa nani? Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda 5.
Wa kwanza kwa
Shuhuda ya kwanza kwa mshuhudia babangu mzazi. Alikuwa anasumbuliwa na kansa ya koo.
Alikuwa
Imemsumbua kwa muda wa miaka 5.
kansa ya koo.
Alikuwa hawezi akala, yani labda ni uji na maji.
Alikuwa ameshaanza kupiga ile mionzi.
Ndiyo, lakini baada ya kutuma maji ya mfuniko mwekundu kwenda nyumbani, sasa hivi anakula chakula, anakula kila kitu na anaongea vizuri.
Ehe. Ehe. Anakula. Amepona.
Amepona.
Nyanyuka kwenye kiti chako, ongeza makofi, piga tu na vigelegele vyenye ujazo, sema tena amina kubwa. Kansa ya koo kwa miaka 5.
Imetoka. Na nasema sana hapa atakuja kwa ndege, kwa mbawa hatakuja.
Yuko wapi?
Yuko mkoani Mara.
Kwa sasa hivi ni mzima kabisa.
Ni mzima kabisa.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Ushuhuda wangu wa pili namshuhudia mamangu mzazi. Mamangu amesumbuka mwaka mingi sana, alikuwa anasumbuliwa na kansa ya uzazi.
Mama na alikuwa na kansa ya kizazi kwa muda gani?
Ndiyo. Na ni miezi 3 na vidonda vya tumbo pamoja.
Ndio.
Lakini baada ya ufuniko mwekundu kwenda nyumbani, ananiambia hivi, maumivu sisikii, kazi nafanya.
Maji. Naye kapona.
Amepona.
Baba kapona kansa na mama kapona kansa.
Baba kapona kansa, mama kapona kansa na vidonda vya tumbo.
Wewe kwa nini bado umezubaa kwenye kiti? Uponyaji dabo dabo, ufungulivu dabo dabo. Sema tena amina kubwa.
Mimi naitwa Kefrin Fabiani, nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Wa kwanza ni mimi mwenyewe, nilikuwa na uvimbe kwenye kizazi,
ulikuwa na uvimbe kwenye kizazi, na huo uvimbe umekutesa kwa muda gani?
ndio
Umekuwa nao
zaidi ya miaka 8. Na mara ya mwisho kabisa hospitali Muhimbili wakasema uvimbe hauwezi ukatolewa, kwa hiyo nitakaa nao siku zote za maisha.
Kwa hiyo ni maisha sasa yako yawe hivyo.
Ndio. Kwa hiyo kutoka nilivyokuja hapa mwaka jana nimetumia vifaa vya kiroho, lakini namshuhudia Yesu saizi nimeambiwa uvimbe haupo.
Uvimbe umetoweka.
Haupo kabisa.
Kwa nini usimtukuze Yesu kwa makofi makubwa? Ukinyanyua mikono yote miwili juu itapendeza. Sema tena amina kubwa. Uvimbe uliambiwa kwamba hauwezekani kutolewa tena.
Hauwezekani. Kama kushika mimba nitashika mimba na huo uvimbe. Nilikuwa nakamata mimba nafikisha hata miezi 3 zinatoka.
Na zimetoka mimba ngapi?
Zaidi ya 3.
Kwa ajili ya uvimbe.
Na saizi sina hata mtoto.
Lakini baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Umetoweka kabisa.
Kutoweka kwa uvimbe ndio safari nyingine ya kubeba ujauzito. Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Ushuhuda wa pili ni kwa dada yangu yuko mkoani. Alikuwa anasumbuliwa na allergy ya kikohozi kwa muda mrefu zaidi ya miaka 30.
Sawa.
Yaani alikuwa anakohoa sana mfululizo mpaka kuna kipindi alipimwa akaambiwa moyo unaelekea kupanuka. Nilimtumia naye vifaa vya kiroho. Yaani nilichukua tu dozi moja. Yaani saizi amepona na amebadili dini, amemkubali Yesu na yuko mzima kabisa saizi.
Na yuko mzima. Kampokea Yesu sasa kwa sababu amemponya.
Kampokea Yesu, lakini saizi anasali tu kwenye TV, bado anataka aje ngomeni.
Anafuatilia Jehova Jireh TV.
Inakatika wakati mwingine anafuata zingine, yuko Mwanza.
Yuko wapi? Anafuatilia kwa TV. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Ushuhuda wa tatu ni kupitia kikombe kipya.
Sawa.
Nilichukua nikawa nimeenda nacho nyumbani. Mume wangu anafanya kazi mkoani. Alirudi anaumwa sana kifua, tumbo. Nilichukua yale maji yalikuwa yamebaki kidogo, nilikuwa nimemchukulia.
Sawa.
Nilimnywesha, kwa kweli amepona na leo amerudi kazini.
Yuko mzima kabisa.
Yuko mzima kabisa.
Mikono michache unakuwa na feri pakubwa mno. Hebu chapa mikono mingi na vigelegele vikubwa.
Wa kwanza kwa ukweli mimi nilikuwa nasumbuliwa tumbo, na nimeenda hospitali kupiga ultrasound nikaambiwa na uvimbe mkubwa kwenye kizazi kutokana sijazaa watoto wengi na mtoto mmoja tu.
Kwa ukaambiwa na uvimbe mkubwa kwenye kizazi.
Wakasema sasa kinachoendelea wewe ni kutolewa hicho kizazi. Basi
Kwamba uvimbe ulikuwa vibaya mpaka utolewe kizazi. Ilikuwa ni lini hiyo?
Ilikuwa kuanzia ni miaka 7.
Miaka 7 sasa.
Huo uvimbe nao. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na kliniki na kliniki, lakini sasa nilivyokuja hapa ulizidi mwezi wa 5, nilivyoenda tena wakaniambia mama, sasa subiri kwa sababu sieta hazifanyi kazi, subiri mwezi wa 8 ikianza itabidi uje ufanyiwe. Kwa hiyo tunakuweka kwenye orodha.
Operation ya kutolewa kizazi.
Nikamwambia haina shida.
Kwa maana yake ni kwamba uko kwenye orodha ya kwenda kufanyia operation ya kutolewa kizazi.
Ya. Basi mimi nikaendelea kuja hapa kwenye maombi, nikaendelea kupambana na kutumia vifaa vya kiroho. Nilivyoenda ile kliniki ile tarehe niliyoambiwa, kufika mwezi wa 7 tarehe 21 niliambiwa niende pale Amana.
Ndio.
Nashangaa yule dokta wa specialist wa kina mama ananiambia, mama, huna uvimbe wa aina yoyote. Kwa ukweli nilishangaa, nikamuuliza mara mbili mbili, ni kweli Unaniambia kitu gani? Akaniambia hapana, yani wewe umri huu ni kwamba hamna hata uvimbe.
Uvimbe umetoweka.
Umetoweka kwa ukweli.
Wewe kwa nini hujanyanyuka tena kwenye kiti chako? Hebu piga tena mikono mikubwa, ongeza vigelegele vizito. Manake kwamba na hiyo nilikuwa kliniki ya mwisho.
Ndio kliniki ya mwisho. Akaniambia wewe nenda, labda uje mwezi wa 6, lakini hamna uhakika wa mwezi wa 6. Mimi nina imani kwamba hamna uvimbe tena.
Ukawa umepona na operation ya mwezi wa 8 ikaisha.
Nimepona, yani hamna cha operation wala maumivu siyaoni tena, ni mzima kabisa.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Na hii ni jinsi ya kutupata Jehova Jire TV kwenye TV yako. Kwa wewe mwenye kisimbuzi cha Azam, fungua upande wa chaneli zako, kisha fungua kwenye other channel, utaona namba 0006 Jehova Jire TV. Bonyeza na utakuwa umetupata moja kwa moja. Na wewe mwenye kisimbuzi cha antena cha Star Times, shuka mpaka namba 455 Jehova Jire TV na utakuwa umetupata moja kwa moja. Jehova Jire TV, we shine together.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Mbona naona kama kuna shida ya kansa? Ni ziwa. Mtoto mmoja uliyezaa. Sijui niseme au niishie hapo kwa sababu kuna vitu vingine ukisema ni hatari.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Ngomeni.
At Ngomeni, there is life.
Ndio. Ngomeni kuna uzima. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni, there is healing.
Ngomeni kuna uponyaji. Ngomeni. Ndio.
Ngomeni,
Ngomeni kuna ufufuo.
there is resurrection.
Ngomeni.
Ngomeni, there is blessings.
Ngomeni kuna baraka. Ngomeni.
At Ngomeni.
Kuhani Musa anakuambia
Mafuta niliyopewa mimi ni hatari.
Amen.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.